Kwa majina naitwa Latifa Hamadi Kimaro, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kichangani, kata ya Majohe. Leo tumeanzisha ligi yetu ya mpira. Hii ligi ya mpira ya Latifa Cup, lengo na madhumuni ni kuwaweka vijana karibu. Mazoezi ni afya, michezo inaleta upendo, yanatuweka watu pamoja. Lakini vile vile kwa muda kama huu wa jioni watu wanaweza kukaa na kubadilishana mawazo kuliko kukaa tu mitaani bila kupata kiburudisho chochote. Kwa hiyo tumeonelea tuanze ligi hii. Ligi hii ni ya ng'ombe, mshindi wa kwanza atapata ng'ombe, lakini mshindi wa pili atapata jezi. Na hii ligi itakuwa ni endelevu. Tukimaliza ligi hii tutaanza ligi nyingine na tutakuja katika michezo ya wanawake pia. Kwa hiyo mambo tuseme yanaanza na bado yanaendelea, lakini vile vile hatuna mdhamini, bado tunakaribisha kama kuna mdhamini yoyote yuko tayari kujitolea, tunawakaribisha ili tuweze kuinua vipaji vya vijana wetu. Kwa hiyo naendelea kuwakaribisha. Kuna timu nyingine za Gongo la Mboto, za Kigogo, kuna timu za Chanika. Kwa hiyo bado tunaendelea kukaribisha timu nyingine katika vipindi vingine na haya mambo yatakuwa ni endelevu. Asante.
Sufiani, mwenyekiti wa chama tawi la Majohe B, mtaa Kichangani hapa. Tupo kwenye burudani ambayo ipo chini ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa Latifa. Ni kwa ajili ya afya zaidi, pia inatujenga uhusiano mwema kwa vijana na sehemu nyingine tofauti. Lakini mimi pia nipo katika soka tangu 2005, soka la Majohe. Naona katika viongozi, katika changamoto kubwa, sababu 2005 ilikuwa kombe ya Diwani Cup chini ya Chilambo. Baada ya hapo mpaka hivi sasa naona Latifa amerudi katika game na tuko vizuri, ametujengea uhusiano mkubwa sana. Hii michuano inatusaidia kujenga afya za vijana, mahusiano, lakini kubwa zaidi tunashukuru kabisa kwamba ni moja ya maagizo ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan katika soka ya matengenezo ya afya za vijana na watu kwa ujumla wake. Tunashukuru sana mwenyekiti kutuletea mashindano kama haya, yanafanya tuweze kujuana watu wa aina tofauti. Tunashukuru sana.